Ubaya wa Loveline bado unazidi kuendelea kwenye swala zima la uhai wa Mr. Scandal, huku tukimuona mtoto Kulfi akiwa na hali ile ile ya kupambania hali ya baba yake arudi katika uzima ule ambao alikuwa nao toka kitambo. Basi Mr. Scandal amekuwa na kitu ambacho kinamuumiza, kitu ambacho kinamtesa kweli kweli katika maisha yake, nazungumzia katika uhai wake. Mpaka sasa amefanyiwa operation na amelala, hali ni mbaya kweli kweli. Kwa ukija kuangalia swala zima hili hapa limempelekea Amaila kuchukia zaidi, nazungumzia kumchukia Kulfi baada ya kupewa taarifa na Loveline ambaye ni mama yake mzazi kwamba mtu aliyehusika na swala zima la kumweka baba yake katika kitanda kile pale, nazungumzia Mr. Scandal kwamba ni Kulfi. Kulfi ndio sababu kubwa ya Mr. Scandal kufanyiwa kitu kama kile pale, lakini ukija kuangalia kiuhalisia kabisa swala zima hili hapa limekaa vizuri sana kwa upande wa Kulfi, lakini limekaa vibaya zaidi kwa upande wa Loveline, kwani Loveline anahitaji zaidi kumuondosha Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, ni hatari kweli kweli, huku Amaila chuki kizidi zaidi kwa upande wa Kulfi. Kwa hiyo ukija kuangalia Amaila amemezeshwa sumu kweli kweli kwa upande wa Kulfi kama ilivyokuwa mwanzo. Ile hali ya Amaila ya kuwa katika hali ya roho nzuri sasa inaanza tena kutoka, kwa sababu mama yake amerudi katika ile ile hali ya kummezesha sumu mwanae ili aweze kumchukia tena Kulfi. Mambo ni moto, mambo ni fire katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Basi tunakuletea reaction ya nguvu, uchambuzi wa nguvu na kupata ujumbe wa siku kama ilivyo, kwa sababu unaweza kuwa umetazama lakini ukaja hapa basi ukapata maujumbe ya siku yakakumezesha, yakakuwezesha katika maisha yako, basi ukawa umejifunza kupitia tamthilia husika. Hapa ndio mahali pake. Basi sikiliza paka mwisho, tunakuletea vipande na mambo ambayo yanaendelea katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele. Basi mambo fulani hivi yanakuwa amazing amazing paka mwisho, amazing yenyewe hiyo. Basi mambo fulani hivi amazing kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Hali mbaya ya Mr. Scandal inazidi kuendelea, huku mtoto Kulfi akiwa na uhitaji zaidi wa kumuona baba yake mzazi, na maanisha Mr. Scandal. Sasa Mr. Scandal saizi haongei, hafanyi chochote, amekuwa amelala tu, hana uwezo wa kufurukuta kwa sababu hali ile pale imekuwa ngumu sana, na anaonekana akiwa na hali mbaya sana baada ya kufanyiwa upasuaji. Basi anasubiriwa tu kwamba kama anaweza kafa au hawezi kufa, basi ndio hivyo. Mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Mr. Scandal, huku mtoto Kulfi akipambania swala zima la maisha ya baba yake mzazi. Sasa tunaona Amaila anakutana na Kulfi katika mazingira ambayo yanastajabisha, kwa sababu Kulfi haruhusiwi kuingia tena kwenye nyumba ambayo amelala Mr. Scandal. Chumba kile kimekuwa secret sana na hawahitaji kabisa. Tunaona Kulfi akienda kunyemelea akiwa na uhitaji zaidi wa kwenda kumuona baba yake ambaye ni Mr. Scandal. Sasa moja kwa moja Kulfi anaenda huku akiwa na furaha ya kumuona baba yake. Anafika, anagusa mlango, sasa anataka kufungua, tunamuona Amaila anakuja kumzuia mkono mtoto Kulfi. Kulfi anabaki kushangaa sasa, kwa nini wanazidi kunizuia mimi na kwa nini wao wajione bora zaidi kuliko mimi wakati huyu ni baba yangu? Huku mtoto Kulfi akiwa na uhitaji zaidi wa kumuona baba yake, na huku akiwa na furaha sana kumuona baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal. Sasa moja kwa moja Amaila anaonekana akimzuia sasa. Anamzuia nani? Anamzuia Kulfi. Kulfi anamuuliza kwa nini Amaila? Huku Amaila anasema wewe haustahili kumuona baba yangu, haustahili kumuona Mr. Scandal. Sasa tunaona swala zima la ugomvi unazidi kuwa mgumu sana kwa upande wa Amaila na Kulfi. Wao wamemezeshana sumu, nazungumzia Loveline pamoja na Amaila. Tayari sumu imejengeka na hatari imezidi kuonekana. Kwa hiyo moja kwa moja vita imezidi kuwa kali sana kwa Kulfi pamoja na Loveline. Wao wamezidi kuwa wana ukorofi mkubwa sana. Sasa ukija kuangalia majibu ambayo anamjibu Kulfi, nazungumzia Loveline kumjibu Kulfi, ni majibu ambayo ni magumu sana. Anaonesha hali kabisa kwamba Kulfi ndiye aliyehusika kwenye swala zima la kumweka katika hali mbaya Mr. Scandal, lakini tunajua kabisa Loveline yeye ndo aliyeshiriki kila kitu ambacho kinahusiana na swala zima la Mr. Scandal kuwa katika ile hali, kwa sababu tunajua kabisa kweli Mr. Scandal alikuwa anaumwa, lakini sasa ukija kuangalia kiundani zaidi tunamuona tayari Loveline anaibuka na kuhitaji zaidi kumpoteza Mr. Scandal. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Kulfi, maisha yake yamezidi kuwa magumu sana, huku akiwa anatanga na njia, akiwa anatafuta njia gani ya kuweza kumsaidia baba yake mzazi. Huku mambo yanazidi kuwa matamu katika tamthilia ya Kulfi Kumar Bajewala, mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma. This is reaction now, tunaenda moja kwa moja kipande ambacho kinaonekana kwa sasa ni Loveleen pamoja na nani? Loveleen pamoja na Kulfi. Sasa Loveleen amekutana na kizingiti. Ni nani huyo ambaye ameingia katika swala zima la mchezo hapa, mchezo wa Kulfi Kumar Bajewala? Ni Nimrat Singil. Sasa Singil huyo hapo Nimrat. Nimrat ni nani sasa? Nimrat amekuwa ni Chalu. Chalu huyu hapa sasa amekuja mkombozi wa Kulfi. Sasa huyu ameingia katika mchezo huu hapa baada kana ananyanyasika, na tunaona Chalu anaingia katika nyumba ile pale na kuzidi kuongea maneno mazuri zaidi kwa upande wa Mr. Scandal, na anazungumzia kuhusiana na Kulfi. Sasa tunazungumzia moja kwa moja, Chalu anasemaje? Anasema mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwatembelea na mtu wa familia hii hapa. Sasa wao wanaanza kusemaje kwamba atoke, huku tukimwona mama yake na Loveleen akimfuata Chalu. Sasa anataka msukume ili atoke nje. Sasa anakutana na kizingiti na kumrusha kabisa mama yake na Loveleen na kudondokea katika swala zima la keki la hapa na pale. Kwa akachafuka kinoma noma yule mama, watu wakashangaa, vipi tena Chalu anafanya kitu gani? Lakini Chalu kiuhalisia ameamua swala zima la kumtetea Kulfi kwa sababu anaonekana ni mtoto ambaye anapitia swala zima gumu gumu gumu. Sasa Kulfi anamfuata nani? Anamfuata Chalu na kusema huyu ni mama yangu. Sasa Chalu anajipa ujiko na kusemaje? Mimi ni Nimrat Singh, mimi ndio mama wa Kulfi. Sasa tunaona moja kwa moja Loveleen anatoa macho. Loveleen anaonekana kutokukubali kwa sababu yeye anaamini swala zima la Nimrat kufariki toka kitambo kile. Sasa kwa nini Nimrat aonekane na kwa nini ajiite Nimrat huyo? Basi sio mchezo kweli kweli, tamthilia inazidi kunoga, tamthilia inazidi kupamba kweli kweli. Chalu ni Nimrat sasa. Kulfi kapata mama wa kumtetea tena mkali kweli kweli, kwa sababu Chalu anapenda pesa kweli kweli, kwa sababu ni mtoto wa mjini, kwa sababu ni mjanja mjanja. Sasa muda umefika wa yeye kumsaidia Kulfi. Sasa anahitaji kuonesha ubabe kweli kweli, huku Chalu akizidi kutamba, akizidi kutembea huku na kule kwa kujiamini zaidi, kama yeye ndiye mtoto kama vile yeye mtoto wake ni Kulfi. Sasa kwa yeye kama mzazi ana haki zaidi ya kuwa katika ile nyumba, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba Mr. Scandal kwa kipindi cha nyuma alifunga ndoa na Nimrat. Sasa kama Nimrat yupo, basi naye ni mke wa Mr. Scandal, na ndio maana anajiita Nimrat Singh, ubini wa Scandal Singh. Sasa mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Sasa mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli, huku tunamuona tayari Loveleen amekuwa na wakati mgumu sana kupambana na Nimrat. Sasa Nimrat amekuja na ambaye ni Chalu sasa kwa sisi tunavyojua, lakini Nimrat ameingia katika nyumba ile pale tayari sasa kwa ajili ya kupambana na Loveleen, na Loveleen naye ameshaweka mipango mingi sana ili kummaliza Mr. Scandal, lakini sasa amekuja mtetezi wa Kulfi, mtetezi wa Mr. Scandal, huku wao wakiwa na furaha zaidi, na tunamuona Loveleen tayari ushirika mkubwa ambao wanao kwa sasa ni Mr. Jimmy, na ile shughuli Mr. Jimmy alikuwepo bana, kwa sababu Mr. Jimmy alikuwa ameshajiweka katika ile hali ya kuzipokea zile 50% za kutoka kwa hisa ya Mr. Scandal, kwa sababu walikuwa wameshaweka dili, walikuwa wamemeki dili na nani? Walikuwa wamemeki dili na Mr. nani, Mrs. Ni hatari kweli kweli. Loveleen sasa alikuwa ameingia katika dili na Mr. Jimmy, na tunajua Jimmy ni mtu ambaye ni hatari kweli kweli. Mambo sio mchezo kweli kweli, na tamthilia inazidi kuwa tamu. Nimrat ndani ya nyumba, huku Kulfi akiwa amepata mama sasa, lakini tunamuona Loveleen naye hajakubali swala zima ila hapa, na anaanza sasa kuweka mitego. Mitego gani hiyo? Ni kupambana na Kulfi pamoja na Nimrat ambaye ni Chalu kwa sisi tunavyofahamu, lakini mambo ni moto kweli kweli, lakini tunamuonea zaidi huruma Mr. Scandal kwa sababu hali imekuwa ngumu sana, hali imezidi kuwa ngumu sana kwa upande wake. Maisha yamekuwa magumu kwa sababu anaumwa na hana uwezo wa kuinuka. Ubabe wake wote wa kupambana na Mr. Jimmy kwa sasa hana uwezo wa kupambana naye kwa kuinuka, kwa kutembea na kwa kujibizana. Basi ndo hali iliyopo sasa. Moja kwa moja tunaenda kwenye nini? Kwenye ujumbe wa siku. Sisi kama ilivyo kawaida yetu, wewe unaweza kumetazama huko, basi tunakutengenezea ujumbe wa siku. Tunazungumzaje hapa? Usikate tamaa wakati wa matatizo yanapokufika. Unaweza ukawa na wakati mgumu sana sasa, lakini msaidizi wako Huwa anakuja pale unapokuwa unaona kabisa hali imezidi kuwa ngumu zaidi. Mtoto Kulfi alikuwa na hali ngumu sana, na tunaona kabisa Charu ndiye msaada wake kwa sasa. Alikuwa amefikia stage ya kukata tamaa, lakini akazidi kupambana. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukawa umekata tamaa, lakini kiuhalisia usije ukakata tamaa, lakini kwa sababu unajua hali ya kukata tamaa inakujengea kukosa bahati. Bahati huwa inakuja kwa mtu mwenye matumaini. Kwa sababu Kulfi alifikia stage ya kuanza kama vile kukata tamaa, lakini akasema mimi sitokubali baba yangu apoteze maisha, sitokubali baba yangu anyanyasike, sitokubali watu wanione mimi mbaya. Sasa yeye hakukata tamaa na amekutana na changamoto nyingi sana katika maisha yake, huku akiwa anazunguka huku na kule na kutaka hata kugongwa na gari, lakini mtu ambaye anakuja kumsaidia ni mtu ambaye hamjui kabisa. Na sasa amejivika jina la mama yake mzazi ambaye ni Nimrati. Kwa hiyo moja kwa moja usikate tamaa, kwa sababu matumaini huwa yanajenga na matumaini huwa ndiyo sababu kubwa ya kukuletea wewe mafanikio mazuri zaidi baadaye. Kwa sababu unaweza kukata tamaa kwa kitu ambacho unakipata, sijui ni madeni, sijui ni maisha magumu, sijui ni shule, lakini unapokuwa umekata tamaa ndivyo unavyosababisha hali kuwa ngumu zaidi, kwa sababu unakuwa umeshakata tamaa moja kwa moja. Kwa sababu ukikata tamaa hata ile bahati huwa inaondoka moja kwa moja. Tunazungumzaje hapo? Kwamba usikate tamaa kwenye mambo yako yote ambayo unayafanya kuanzia sasa. Fanya kitu ambacho unakiona kabisa mambo fulani yanaweza kuja kwa mazuri, lakini utakuja kupata msaada mbeleni, nakwambia nisikufiche. Msaada huo unakuja wenyewe kutokana na matumaini yako. Matumaini yatakuinua wewe kutoka kwenye kiti, matumaini yatakuinua wewe kutoka kwenye kitanda, kwa sababu utatamani zaidi kufanya kitu kizuri ili uweze kufanikisha, kwa sababu yale matumaini ndio chanzo cha kukimbia matatizo. Kwa hiyo usikate tamaa wakati wa matatizo, usikate tamaa wakati wa kufanya kitu ambacho unakiona ni kizuri. Basi pambana, hata kama ni matatizo ya aina gani, basi unainuka kutokana na tumaini lako ambalo unalo katika moyo wako. Ndivyo ilivyo, kwa sababu utakuwa umepambana kweli kweli, kwa sababu utakuwa umeonesha uwezo wa kupambana na matatizo. Kwa hiyo usikate tamaa ili usipoteze matumaini, kwa sababu ukishakata tamaa matumaini yanatoka na bahati huwa inapotea. Ndivyo ilivyo, na hivyo na maanisha kwenye mtaa wetu, na maanisha kwenye mtaa wako, na maanisha kwenye mtaa wa wale moja kwa moja. Kuanzia sasa tusikate tamaa kwenye mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunaweza kupitia changamoto nyingi, lakini tusikate tamaa. Unaweza kuwa na madeni na nini, lakini mambo fulani hivi unakaa katika hali ile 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 ya ngangali, basi mambo ndio yalivyo, moto unawaka. Tamthilia ya Kulfi Kumar Bajewala kutoka India, wao wanazidi kutuonesha na wanazidi kutupa furaha kweli kweli, na wanazidi kutuburudisha na elimu tunaipata. Ndivyo ilivyo. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. This is reaction, nazungumzia reaction za tamthilia mbalimbali za Kiswahili na zingine nyingi kutoka nje ya Tanzania. Basi tunazungumziaje? Ertugrul, Jua Kali, Huba, Turufu, Ahadi na zingine nyingi. Karibu sana M6 Media, fanya kusubscribe now. Asante sana, asante.